Bwana Yesu asifiwe. Basi ninao ujumbe mzuri kwa ajili yako siku ya leo, na ujumbe wenyewe unasema kwamba kifungo cha kushindwa kujisimamia wewe kama wewe. Yaani kutokujisimamia wewe kama wewe kunasababisha kifungo. Sasa hicho kifungo ndo nakwenda kukielezea kwa ufupi ili uweze kupata neema fulani ambayo itakusaidia kuweza kujisimamia wewe kama wewe. Unaposhindwa kujisimamia wewe kama wewe, kama Mkristo ama tu mwanadamu wa kawaida, kuna vitu vingi vinatokea. Kwanza unashindwa kutimiza lile kusudi la Mungu ambalo Mungu analiwazia kwako, kwa sababu tunajua kila mtu amezaliwa kwa kusudi na hilo kusudi lazima ulitimize. Sasa unaposhindwa kusimama kwenye nafasi yako, badala yake ile mambo yako mengi yanakuwa yanasimamiwa na mtu mwingine. Sasa huwezi kufikia lile kusudi ambalo Mungu analitaka ulifanye. Sasa hicho ni kifungo tena kibaya, kwa sababu huwezi kufanya lile ambalo Mungu anakutaka ufanye wewe kwa ubinafsi. Badala yake utafanya yale mtu ambayo anataka wewe uyafanye. Sasa kushindwa kutoa maamuzi, lakini pia kushindwa kujisimamia mwenyewe, kuchukua hatua, kunasababisha unaweza kuikosa hata mbingu. Kwa hivyo ni vyema kujua umuhimu wa wewe kusimama wewe kama wewe kwa ubinafsi, yani wewe mwenyewe kuchukua maamuzi wewe mwenyewe, kuchukua hatua wewe mwenyewe, kufanya mambo fulani wewe mwenyewe, yani kwa jinsi vile ambavyo unaelewa Mungu anakutaka ufanye. Sasa wako wengi wanashindwa kusimama kwa sababu ya watu fulani. Unakuta mume hataki, unakuta wazazi hawataki, unakuta mke hataki. Kwa hivyo maisha ya kiroho yanakuwa magumu, kiroho kukua, lakini pia hata kuendelea mbele kwenye maisha mengine, kwa sababu hawa watu unapokuwa una akili ya kushikiwa na mtu mwingine, unaweza ukajikuta unashindwa kufikia lile kusudi la Mungu. Unashindwa kusimamia yale makusudi ya Mungu ambayo Mungu anayataka ufanye. Badala yake huwezi kusimama kwa nafasi yako. Sasa neno la Mungu linasemaje kwa habari hii? Nitasoma Ezekieli 18 mstari wa 20, nasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenyewe mwenye uovu utakuwa juu yake. Sasa iko hivyo, umeona, unaposhindwa kusimama kwenye nafasi yako mbele za Mungu unahesabika kuwa una hatia, kwa sababu yako mambo unapewa kama maagizo ya Mungu yafanye. Kwa kuwa huwezi, unasubiri mtu mwingine akusaidie, unasubiri mtu mwingine akushauri, unasubiri mtu mwingine ndo asimame kwenye mambo yako ya kiroho, huwezi kuendelea mbele. Mfano mambo hayo ninayoyazungumzia hapa, mfano namna ya kumpenda Mungu. Kuna watu hawana maamuzi ya kuchukua hatua kuamua kumfuata Kristo kweli kweli, bali wanasubiri waambiwe na mtu mwingine, bwana usifanye hivi au ufanye hivi. Sasa huwezi kusimama kwenye nafasi yako. Kwa hivyo maisha ya wokovu yanahitaji wewe mwenyewe usimame kwa nafasi yako, kwa sababu kila mmoja atasimama mbele za Mungu na kutoa hesabu ya matendo yake mwenyewe. Baba hatatoa hesabu ya mtoto, wala mtoto hatatoa hesabu ya wazazi, wala mke hatatoa hesabu ya mume, wala mume hatatoa hesabu ya mke. Kwa hivyo ni vizuri ukajisimamia wewe kama wewe mambo ya msingi, kwa kuwa tunajua iko siku kila mmoja atasimama mbele za Mungu. Na ndio maana unaweza kuona kila mtu anakufa kivyake. Huyu anakufa au anakufa wengi, lakini nafsi inaenda kama nafsi ya mtu mmoja. Kila mtu anaenda kwa hesabu yake. Sasa tengeneza vizuri maamuzi yako, tengeneza vizuri njia zako, tengeneza vizuri nafasi yako Mungu aliyokupa ili uweze kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunakutana na changamoto nyingi. Unakuta kuna mwingine kaolewa ukoo ambao hawamwamini Mungu. Sasa kwa kuwa anaelekea katika huo ukoo ambao hawamwamini Mungu, na yeye anamwacha Mungu, anafuata yale kwa kuwapendeza wale watu ili afanane nao. Unapotea, huwezi kuenda mbinguni, huwezi kumuona Mungu kwa akili ama tabia za mtu mwingine. Lazima ujisimamie wewe kama wewe, kwa sababu unaenda kule unakutana na watu wanaamini mambo ya waganga, lakini Biblia inakutaka umwamini Kristo. Utakosea. Kwa hivyo ni kawaida utakosea. Sasa huko ni kushindwa kusimama Wewe kama wewe. Sasa sio kila maeneo mfanane. Kuna mazingira inabidi watu wajue ya kwamba wewe umeokoka, huyu hajaokoka, ijulikane, kwa sababu hata Biblia inasema nuru na giza vikai pamoja. Sasa wewe ambaye una nuru, basi mulika wengine kwa matendo mema, simama kwa nafasi yako kama mwanga, sio unaambatana na watu ili kuwapendeza, mwisho wa siku unamkosea Mungu. Usifate mkumbo, utajikuta kwenye vifungo vigumu na mwisho wa siku hutaweza kusimama mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.